Ukitaka mtu auawe lazima uwe na ushahidi. Ukitaka mtu auawe lazima uwe na ushahidi. Jacktan, wakina Obedi Katunzi na wote ambao mmelopoka utumbo pasipo kuwa na uhakika juu ya jambo hili. Nataka niwaambie hivi, nisikize Jacktan Promover na wakina Obedi Katunzi, huu ujumbe wafikie watu mtakao wafikia hii clip, naomba muiposti kote iwafikie. Mimi naanza na andiko moja liko hapa. Naanza na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 19. Naanza na Kumbukumbu la Torati 19 mstari wake wa 15. Sikiza kwa makini Jacktan na wakina Obedi na Katunzi na wengineo ambao mmeongea kwa kusema kwamba huyu ni tapeli na ni mwizi, kwa kusema kwamba kwa sababu tumesikia kwa Jacktan. Nataka mtu niwaulize jambo, mna uhakika asilimia ngapi? Sio kwa huyo tu, wote ambao mmekuwa wepesi wa kulopoka lopoka na kuongea utumbo ndani ya makanisa yenu. Nataka niwaambie kitu kimoja, mnakuwa mna uhakika? Bwana atusaidie. Sina shida, mimi sipingi kumwambia mtu, lakini ninachokisema uhakika upo. Sikiliza neno la Mungu. Ukitaka mtu auawe Obedi Katunzi, ukitaka mtu auawe Jacktan Promover TV, ambaye naweza nikakuita ni mtu ambaye una shuhuda za uongo ambazo ziwajengi watu, unachanganya changanya mambo, hayuko katika msimamo. Sikiliza nikwambie. Kumbukumbu la Torati sura ya 19 mstari wa 15 anasema hivi. Anasema shahidi mmoja asiwinukie mtu, asimwinukie mtu. Shahidi mmoja Jacktan, kama wewe ni shahidi mwenyewe usimwinukie mtu kutaka auawe, kutaka kumdhalilisha, kutaka kutoa hukumu juu yake kwa ushahidi wako wewe mtu mmoja. Bwana atusaidie. Narudia, shahidi mmoja asimwinukie mtu, usimwinukie mtu kwa ushahidi wako mmoja. Asimwinukie mtu awaye yoyote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo yoyote. Jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Sikiliza Jacktan, Biblia inaeleza hapa, usitangaze kitu chochote kwa mtu kama ametenda ubaya. Unataka uawe, unataka atukanwe, unataka adharauliwe, unataka kumwaibisha. Maandiko anasema usiwinukie pasipo mashahidi wawili au watatu. Biblia inakwambia. Na kitu cha kwako moja kwa moja hakina ushahidi, kwa sababu kuna mambo ulikuwa unazungumza unasema ili hatujathibitisha, ili hatujathibitisha, kwa sababu kitu tunachoongea maana yake ni utapeli na ni uongo, na inawezekana kana kwamba umepewa pesa mahali fulani useme kitu kama hicho. Maana yake wewe ni mfanyabiashara ne uko kimathiari, kimasilahi, sio kusaidia watu wajue Mungu. Ni mtu ambaye ni mtapeli papia na wewe. Bwana atusaidie sana. Ungekuwa ni mtu ambaye unataka kuhubiri injili kwa njia ya mtandao wako, usingekuwa mtu wa namna hii, usingekuwa changanya changanya. Maana yake umekuwa na shida nyingi sana. Umekuwa ukichanganya kwenye shida zako imani ambayo ni tofauti, potovu, zingine hazina hata chochote, hakipo kwa mujibu wa neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize sasa anavyoeleza. Lazima pawepo, usizushe mtu uovu wake, dhambi yoyote, yani kama una hakika mtu amefanya hapa, usizushe, usimwinukie. Sasa umemwinukia, una washahidi hapa, unao mashahidi hapa. Alafu nitarudi kwa kina Mbarikiwa na baadhi ya watu walioko karibu na Pascal, ambao nitatoa kitu kimoja. Yawezekana mimi ni mdogo, sistahili kutoa chochote cha kuwashauri, lakini nitasema kama mtalisikiza basi itakuwa imeishia hapo. Lakini tuko nyakati za mwisho, haya yanayotokea siyashangai mimi. Lakini nataka niseme tu na watu kama nyinyi wakina Jacktan, ninyi wakina Obedi. Wakina Obedi sio nyinyi watu, nyie ni maaskari, kasiani ya askari mwenzenu. Sio nyinyi watu wa kwanza kuropoka na kuhubiri utumbo kama huo, kutamka madhabahuni utumbo kama huo na kitu hamna uhakika. Nyinyi ni watu ambao mnatakiwa mkae chini na Roho wa Bwana. Kwa hiyo wewe unatumia ujumbe leo, asubuhi unalopoka tu. Unalopoka tu, hauna uhakika na hicho kitu, kwa sababu eti mtu namjua Jacktan ametusaidia mambo mengi, ni mkweli. Jacktan si mkweli kwa sababu ya kitu anachokifanya. Shuhuda zake zote ni uongo.
Juzi ametupostia miaka iliyopita kidogo, mtu mmoja anaitwa Katekela, sio alikuwa wapi, mchawi nini na nini, akaokolewa, sawa, sikatai. Mtu mmoja akatupostia anaitwa mzee mmoja, si yuko wapi kule, ni Watabolwe mzee, akatutajia mambo mengi kwa habari ya hesabu za kurudi kwa Yesu nini na nini, na yeye anaunga mkono. Maana yake akichatokea hicho kitu si mwaka mwisho 2024 yote hayakutokea, alipita mambo mengi ya uongo ambayo anatuendelea kutuhakikisha. Maana yake wewe unahubiri kitu uongo, unatangaza kwa nguvu kitu cha uongo, maana yake uko kinyume na Bwana, uko kinyume na maandiko, wewe ni mtapeli na ni muongo Jacktan, kulingana na shuhuda zako unazotuletea kila siku. Mara watu wameenda mbinguni, wamekaa na Yesu, akina nani hawa wamechukuliwa katika kwa njia gani? Neno anasemaje? Neno anasemaje kwa habari ya kukutana na Kristo? Hapana atakayekutana na Yesu, hapana. Ni anatuita kwa njia ya ndoto, anasema na si kwa njia ya maono fulani, kwa neno anamuita mtu. Sio shuhuda tunazotuandikia, sio nilikuwa na alikuwa mtu mmoja na mapepo 15, mara wengine wanatuletea ushuhuda, tukuelewe ipi? Wapi una base kusaidia watu waelewe injili ipi? Mara una post wakina Aston hata ambaye wanasema kwamba wao sijui mwanamke hataki kuwa na kanisa, mara ni vitu vingi vya ujinga ambavyo vingine havina maana. Mara unatupostia wanawake wanahubiri tena wametumwa na Mungu, wameitwa wako ndani ya mahuduma yao. Sasa tukuelewe ipi kama si mtapeli na wewe? Kama mtu ambao tukuelewe. Kwa Kristo ni maandiko anasema ukishika mabwana wawili mmoja atakuacha, utampenda. Acheni kupotosha umma, acheni kupotosha watu wa Mungu, acheni kusambaza uongo mitandaoni. Uongo kama huo ni upuzi mbele za Mungu, ni chukizo kwa Kristo Yesu. Tukuelewe upande upi sasa? Hayo umetuletea injili ya Aston inakataa mwanamke kuwa na kanisa au kuhubiri. Haya basi sawa, tumekuelewa, watu wamekuelewa, umetuletea sasa. Wewe ndo promover wako inasikika dunia nzima, ukipost dakika hizo hizo watu inawafikia. Kesho unatuletea kitu kimoja, mwanamke ambaye anahubiri madhabahuni alitoka siku zima akaitwa na Bwana na si ana huduma sasa hivi. Sasa tukuelewe, si tutajua ni tapeli tu kama tapeli mengine ambao ni mbwa mwitu tu kama nabii wa uongo. Hauna mwelekeo, imani yako iko wapi? Lazima watu kama nyie tu tuwe makini na nyie. Bado ukatupostia tena wakati Pascal yuko kwenye ajali. Wakati huku juzi nimekusikia unasema kwamba kwanza yeye ni mwongo, wala hajajiunga Freemason, wala hakuna chochote, wala sio alipokuwa na ile ajali kwa na mke wa mtu. Lakini nimeona kwenye akaunti yako hayo yote umeyaposti na mlikuwa mnamhoji si na nini, maana kulikuwa unaamini. Sasa unakuwa mwongo na nitapeli, watu wakuelewe kwenye upande upi? Sikilizeni. Yaani naweza nisieleweke. Sikiliza, narudia tena ile andiko afu nakupeleka kwenye andiko lingine tena. Na wale walioinuka tu pasipo kujua maandiko anasemaje na ni wahubiri, ni aibu. Bwana atusaidie sana. Sikilizeni. Shahidi mmoja. Wewe ni shahidi mmoja, usi kwanza una ushahidi na shindwa hata nisomaje, yani haueleweki, yani kitu ulichokiongea hakipo. Yani anasema hivi, shahidi mmoja asimuinukie mtu awaye yoyote kumshuhudia kwa uovu wowote. Usiinuke kumshuhudia mtu kwa uovu wowote kama una mashahidi wawili watatu, una ushahidi. Tunataka tujue ushahidi. Na huu ushahidi kama wakina Mbarikiwa watanisikiliza. Kwani wazungumza wakina Mbarikiwa? Wakina Mbarikiwa wako karibu na wakina Paskali, wanaweza wakakaa chini. Mbarikiwa anatakiwa ni mtu ambaye tunamwona ni kioo wa jamii kwenye injili ya kweli, ni mtu ambaye amejaribu kuiishi kama ilivyo na kujaribu kutengeneza msingi wa wanafunzi ambao wanajaribu wanaielewa injili yake. Amejaribu kuwa kielelezo na kuishi mfumo. Wengine wanaishia kufundisha injili ya kweli, lakini mfumo hauishi. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea, bahati nzuri Mbarikiwa amepata neema au ya kuelewana na Paskali kiinjili anayoihubiri. Wakina Mbarikiwa ndo wanatakiwa wakae chini na Paskali, pamoja na kwamba labda kuna nini si natakiwa wamfate wakina Magembe, watu ambao wanaihubiri injili halisi, wakae naye chini. Kama haya yanasemekana kama ana baba wagilo mala nini, haya sawa, hawa ndo wanatakiwa watoe majibu sahihi kwa sababu wako karibu na yeye. Bwana atusaidie sana. Lakini Jacktan umekuja na kitu ambacho ni cha kitapeli sana, ni kitu ambacho yawezekana ni mlalusha na wewe unakulaga tu hela za watu ili tu wewe ufikishe kitu fulani. Inawezekana. Sikiliza sasa. Shahidi mmoja usimuinukie mtu awaye yoyote kumshuhudia kwa uovu wowote wala dhambi yoyote katika makosa akosayo yote.
Na umesema kwamba usipojitokeza kasiani hadharani, usipojitokeza kasiani kutubu kwa hili ulilolifanya, basi kuna awamu ya 15 tunaiposti, tunajua kwamba tutajiposti picha ambayo tumekukuta mahali ukajificha kwa kamera zetu. Mimi nataka nikwambie posti ili kama una uhakika. Haitaki kusita kama ni jambo tunataka kusaidia jamii, kama ni mtapeli aumbuke. Kwa nini unaficha, unasubiri wa awamu nyingine? Kama kweli una uhakika, posti mara moja zote tuone utapeli wa jamaa uko wapi, na tukujue wewe kama ni shahidi wa Kristo kweli, kama wewe ni mtu ambaye ni mtu una uhakika, uposti, acha kuficha ficha, kutishia mtu. Watu wenye imani hawatishiwi kama mnavyozania. Wakina Danieli walikuwa wanatishiwa, wanapewa siku 3 kwamba msipoabudu tunawapa siku 3 tena, igilia hii muabudu. Hawa jamaa mpaka ilifika dakika ya mwisho hawakuamini. Kwaona nyie ni matapeli fulani ambao mnakula rushwa kutishia watu kwamba usipojitokeza sasa hapa tutatoa hiyo clip ya part 2. Toa hiyo part 2, tunataka tuijue sahihi. Huyu mtu ajitokezi, kama mtu wa imani atishi na chochote, kama ana uhakika na Mungu, kama ana uhakika na kwamba na Mungu anayemsimamia ni uhakika. Post hicho kipengele chenu tukione. Wakina Obedi Katunzi, miashikilie maneno yenu yale yale. Wote waliotamka miashikilie maneno yenu yale yale. Mimi siko upande wa Paskari, mnataka mnielewe hilo. Siko upande wa mtu yoyote, wala upande wa kina Obedi wa kina, lakini nachokishambulia kitu ambacho mnazusha kabla akijaja na uhakika, ndicho ninapigana nacho mpaka mwisho. Nataka muelewe kitu kimoja. Umesema kwamba tutaposti dhambi yake, maanake mmejitokeza mnasema atubu, atubu. Kama huna ushahidi hapa yoyote hapa, nataka tutayachambue vizuri maandiko muelewe. Lakini nakuishia hapa, narudi kwenye 17. Kumbukumbu la Torati 17 mstari wake wangapi? Wa 6. Sikiza anaelezaje, anakuambiaje huyu bwana. Anasema hivi: huyo atakaye uawa na uawe kwa midomo ya mashahidi wawili au mashahidi watatu, asiuawe kwa mdomo wa shahidi mmoja. Narudi part 3. Sikiza.